Futurecdo hapa. Mtanisamehe leo kama mwanga hautakuwa vizuri na sauti na mafua kidogo. Alafu leo nimerekodi usiku. Mara ya mwisho tulijifunza maana ya kikundi na taratibu au vitu vinavyohitajika kwa ajili ya usajili. Lakini leo nataka tujifunze mambo machache ikiwemo umuhimu wa kikundi. Yaani kwa nini watu wawe kwenye kikundi? Kwa nini kikundi ni muhimu? Kabla hatujaenda mbali, yani tukaenda tukaongelea vitu vingi, kuna ule msemo wa Kiswahili ambao unasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hiyo ni umuhimu wa kwanza kwa nini tuwe na kikundi. Kwamba ukiwa na kikundi, kile ambacho ulipanga kufanya kwa udogo, unaweza kukifanya kwa ukubwa. Na umuhimu mwingine wa kikundi, watu wengi tunapenda kujiunga kwenye vikundi ili tuweze kupata nini? Mikopo, tukopesheke. Hasa kama utaenda kukopa ukiwa peke yako, unaweza ukaambiwa labda uweke dhamana ya vitu au yani mali zisizohamishika. Lakini ukienda kukopa ukiwa ndani ya kikundi, kile kikundi kinasimama kama mdhamini wako, kwamba wewe unadhaminiwa na kikundi. Endapo mkopo hautarejeshwa, basi kikundi kitajikusanya ili kiweze kukusaidia kurejesha mkopo. Hiyo ni faida ya pili kwa nini tuwe na kikundi. Faida nyingine, kwa nini tunakuwa kwenye vikundi? Vikundi vinaleta kujuana, kufahamiana. Yaani hata ikitokea dharura, ikitokea shida ni rahisi kusaidika ukiwa kwenye kikundi. Na ndio maana kuna mifuko ya jamii kwenye kikundi ambao mtu akifiwa, akioza, akioa, akiolewa, anachangiwa. Kwa hiyo kikundi kinaleta pia umoja miongoni mwa wanajamii. Alafu faida nyingine ya kuwa kwenye kikundi ni kubadilishana ujuzi, kwa sababu sio wote kwenye kikundi mtakuwa na ujuzi wa aina moja. Kwa hiyo kila ambacho mtu fulani anakijua anaweza kumshirikisha na fulani, anachokijua fulani anaweza kumshirikisha na mwingine. Kwa hiyo pia kikundi kinasaidia watu kubadilishana ujuzi. Faida nyingine ya kikundi, kama nilivyosema mwanzo, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kikundi kinasaidia kukuza uzalishaji wa bidhaa, aidha bidhaa moja au bidhaa tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinazalishwa ndani ya kikundi. Hizo ni baadhi tu ya faida kwa nini tuwe na vikundi.